Mtakatifu lilivyoandikwa na Luka. Sura ya 12 aya ya 13 hadi 21. Mtu mmoja katika mkutano alimwambia Mwalimu, mwambie ndugu yangu anigawie urithi wetu. Akamwambia, mtu wewe, ni nani aliyeniweka mimi kuwa mwamuzi au mgawanyi wenu? Akamwambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu alivyo navyo. Akawaambia mithali akisema, shamba la mtu mmoja tajiri ilikuwa imezaa sana. Akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nifanyeje? Maana sina pa kuyaweka akiba mavuno yangu. Akasema, nitafanya hivi, nitazivunja ghala zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu. Kisha nitajiambia, ee nafsi yangu, una vitu vingi ulivyojiwekea akiba miaka mingi, pumzika basi, ule, unywe, ufurahi. Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku huu wa leo wanaitaka roho yako, na vitu vyako ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Ndivyo alivyo mtu ajiwekee nafsi yake akiba, asijitajirishe kwa Mungu. Neno la Bwana. Roho Mkuu mfariji mwema, ndugu wapendwa katika Kristo, hii ni Dominika ya 18 ya kawaida katika mwaka C wa Kanisa. Katika Dominika hii neno la Mungu linatufundisha mambo mawili. Linatuambia kwamba maisha bila Mungu ni ubatili mtupu. Maisha bila Mungu ni ubatili mtupu. Na usipokuwa na Mungu utaangukia katika choyo. Na ndiyo maana anatuambia kwamba jiepusheni na choyo. Ubatili ni sawa na kiburi au majivuno. Kwa Kilatini neno ubatili linalotumika wanatumia neno vanitas. Kwa Kizungu wanasema vanity, kwa Kilatini vanitas au vanitatis, ikiwa na maana kwamba ubora wa bure, ubora wa bure. Katika somo la kwanza, kitabu cha Mhubiri sura ya kwanza aya ya 2 na aya ya 21 hadi 23, anasema kwamba ubatili mtupu. Mhubiri anasema ubatili mtupu, ubatili mtupu, mambo yote ni ubatili. Maana kuna mtu ambaye kazi yake kubwa ni hekima na kwa maarifa na ustadi, naye atamwachia mtu asiyeshughulikia haya nayo. Haya tena ni ubatili, ni baa kuu, kwa maana hamna mtu hupata nini kwa kazi yake. Wapendwa katika Kristo, hapa anafafanua kuna mtu mmoja mwingine anajitafutia hekima, anatafuta hekima maishani, anataka apate hekima maishani, aonekane ana busara hapa duniani.
Kumbe hapa duniani ili watu wakuone kama wewe una hekima, ukiwa na vitu viwili watakuona kwamba wewe una hekima. Cha kwanza, ukiwa msomi, dokta au profesa, umefika chuo kikuu, wanadamu katika upotofu wao watakuona kwamba wewe ni mtu mwenye hekima. Bwana, wewe ni mtu mwenye hekima. Lakini hata hivyo hekima sio usomi. Katika macho ya wanadamu, ukiwa wewe tajiri, una pesa zako za kufa mtu, una pesa ya kutosha, una hela za kutosha, watu wanakuona kwamba wewe una hekima, una busara. Na katika dunia ya leo, akisimama hapa msomi na asimama hapa tajiri, nani anaonekana hapo mwenye busara, mwenye hekima, mwenye msomi au mwenye utajiri? Nani anaonekana eti ana busara hapo? Tajiri, si ndio? Yani hapa afike mtu mmoja hapa la saba tu, sio la saba, darasa la 4. Aseme Baba Due unateseka hii fence hapa, mimi naahidi Baba Due kukupatia wewe kesho taleta mifuko 2000 ya simenti, taleta roli za mchanga 50, taleta tofali za bloku 40,000. Hapo enda kukaa, hata hajitambulishi. Na hela na hao mafundi wote nitalipa mwenyewe milioni 10 hii hapa. Alafu anafika mmoja anasema kwamba mimi ni msomi, nimesoma chuo kikuu cha Dar es Salaam, nimesoma Harvard na masters, nimepata PhD yangu Uingereza, nimepata uprofesa huko Urusi. Hapo anasema Baba Due, una 2000 hapo nipate bodaboda nifike mjini. Nani anaonekana mwenye hekima hapo? Yule la tatu ambaye ni tajiri, au huyu profesa ambaye hana hata buku mbili ya kupata bodaboda? Tumsifu Yesu Kristo. Tajiri, si ndio jamani? Kwa hiyo kumbe utajiri sio hekima, kisomo sio hekima. Hekima ni nini basi? Kama umesema utajiri sio hekima, utajiri ni ubora wa bure, ni vanity, ni ubatili. Elimu ni ubatili. Tuache shule? Someni shule. Hata mimi nasoma shule, hata mimi nasoma shule. Tuache kutoa sadaka? Mbona umesema utajiri? Sadaka toeni, lakini sadaka, elimu sio kiini cha maisha yetu, sio mwisho wa maisha yetu. Sisi mwisho wa maisha yetu ni nani? Ni Mungu mwenyewe. Tumekuja kwa ajili ya Mungu, tunaishi kwa ajili ya Mungu, na tukitoka hapa tunaenda kwa nani? Kwa Mungu. Ndio maana Paulo anasema kwamba kwangu mimi kuishi ni nani? Ni Kristo, na kufa ni nini? Ni faida. Anasema Paulo hivyo. Sawa pendwa? Kwa hiyo tafuta kujipendekeza kwa Mungu. Sawa jamani? Wengine wanasema siku hizi hapa Tanzania ukiwa mbunge umeshamaliza kila kitu, wewe ndio umetoka hapo. Ukishakuwa mbunge safi kabisa, mambo safi. Kwani wabunge hawafi? Bunge wanakufa. Ukiwa rais ndio safi kabisa, majeshi yote yako. Kwani marais hawafi? Wanakufa. Kwa hivyo umaarufu wa hapa duniani, siasa za hapa duniani, utajiri wa hapa duniani, elimu ya hapa duniani, vyote hivyo ni ubatili, vyote hivyo ni ubora wa bure. Inabidi upate hekima ya Mungu. Maisha yako ili yawe yana thamani, lazima yamweke Mungu kama kipaumbele, yamtazame Mungu, yaelekee kwa Mungu. Hapo ndio unakuwa maisha yako sio ubatili. Mimi ndio maana kati ya watu ambao huwa wanawasifu sana ni wanakwaya hawa. Wanakwaya wanakuja kufanya mazoezi hapa sijui Jumanne, Alhamisi, Jumamosi wanafanya mazoezi hapo. Kwa nini wanafanya mazoezi?
Wamegundua kwamba ubora wenyewe ni kumtafuta Mungu, ni kujipendekeza kwa Mungu. Makofi jamani, wanakwaya. Sio wanakwaya pekee, hata waumini wengine pia muda mwingi wapo kanisani wanasali. Akitoka kazini anakuja kusali, kabla kwenda kazini anasali, yuko karibu sana na kanisa, anatafuta ubora unaotambulika na Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tafuteni ubora unaotambulika na Mungu. Ubora unaotambulika na binadamu ni ubatili mtupu. Tunduru anasema chwe, ni ubatili chwe. Mtu wa Tunduru akikwambia nyinyi kwa hiyo inahitaji hiyo? Inahitaji? Akisema kwaya ya Roho Mtakatifu imechoka chwe, maana yake yani hapo amekutukana sana yani. Yaani wewe huna kitu yani. Tumsifu Yesu Kristo. Kumbe endapo hautamweka Mungu kama dira ya maisha yako, utaishia kwenye choyo, kwenye choyo. Na ndiyo maana Yesu, soma Injili ya Luka sura ya 12 mstari wa 13 hadi 21, anasema kwamba jiepusheni na choyo, kwa maana uzima wa mtu haupo katika wingi wa mali anazomiliki. Wameandika hapa. Yesu anasema angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haupo katika wingi wa vitu alivyo navyo. Akawaambia mithali akisema, mtu mmoja alikuwa tajiri sana, akasema nimepata mazao ya kutosha, nimefaidika. Sasa basi mimi kuanzia sasa mimi itakuwa tu ni kuponda mali na kuenjoy, nitaongeza kihenge changu nifurahie maisha. Akasema wewe mpumbavu, usiku huu wenzako wanahitaji roho yako, ulivyokusanya vitakuwa vya nani? Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa, msiingie katika ujinga wa matajiri. Msiingie katika ujinga wa nani? Wa matajiri. Matajiri wengi wanakazana kununua magari, wananunua magari huko, wanajenga majumba, wanafanya hiki na hiki, hiki na hiki, hiki na hiki. Ndani ya muda mfupi wanakufa. Wakishakufa mali zao wanatapanya mali zao, majumba yao ambayo walikuwa wanakaa wenyewe. Tena hata kwenye nyumba haziko, anazikwa makaburini kule, anazikwa kule makaburini nje kabisa, kwenye baridi kule, anakaa peke yake. Nyumba yake ile wanapangisha, nyumba yake ile wanauza, nyumba yake ile yeye alikuwa hapendi, alikuwa anapenda tu nyumba hiyo ya heshima, nyumba yake wanaweka na kilabu, wanapiga humo, wanapiga na ngoma humo, wanacheza vitu kama hivyo. Tusiweke mkazo katika kutafuta mali, tuweke mkazo katika kumtafuta Yesu. Tusiweke mkazo katika kutafuta ubunge, katika kutafuta udiwani, katika kutafuta urais. Mambo yote haya ni ubatili. Katika somo la pili inatoka waraka wa Mtume Paulo kwa Wakolosai sura ya 3 aya ya kwanza hadi ya 5 na aya ya 9 hadi ya 11. Anasema hivi: ikiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, tafuteni yaliyo juu na siyo yaliyo chini. Tafuteni yale ya mbinguni, tafuteni ya mbinguni na siyo ya hapa duniani. Mpendwa katika Kristo, usitafute umaarufu duniani. Usitafute umaarufu duniani, tafuta umaarufu mbinguni, kama Yesu mwenyewe. Yesu Kristo alitafuta umaarufu mbinguni, umaarufu mbele ya Baba yake. Wanadamu walimuua msalabani, kifo cha ajabu kabisa kabisa. Alitafuta umaarufu mbinguni. Nawe mpendwa katika Kristo, tafuta umaarufu mbinguni. Naambiwa hivi, vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi: uasherati, Achana na uasherati, achana na uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya. Hiyo ndiyo ibada ya sanamu. Msiambiane uongo. Tumsifu Yesu Kristo. Watanzania, neno hili linatuhusu sisi Watanzania. Watanzania, msiambiane uongo. Watanzania, tusidanganyane. Ndugu Mtanzania, hakuna amani ya kweli bila kuwa na haki. Naongeza sauti, naongeza sauti. Bila haki hauwezi kupata amani ya kweli. Niwaulize nyinyi waumini, saizi hapa kanisani, mimi hapa nianze kuwatukana nyinyi, na watukana na watukana wote, tukana, namwita mzee Kumburu pale, makofi makofi makofi, akilia anasema mzee Kumburu unaharibu amani ya kanisa. Hivi hapo nani ameharibu amani? Ni mimi nayempiga mzee Kumburu au mzee Kumburu anayelia? Mimi nampiga, si ndio? Mimi hapa naanza kuwatukana wanakwaya, naanza kuwachamba. Ninyi wanakwaya si lolote si chochote, mnaimba kama naongea tu utani jamani, sio kweli. Mnaimba kama vipapa, mnaimba kama vipapa, hamna lolote. Alafu wanapokuja kusema Father, mbona wanatutukana? Nasema amani, amani, mnaharibu amani. Nani anaharibu amani? Ni mimi ninayewatukana au ni nyinyi mnaodai haki yenu? Ni mimi, si ndio? Nakuja mimi hapa nawateka wanakwaya, nawateka waumini. Muumini anakuja kusali nyumbani, arudi namteka. Amani kwanza, amani, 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 amani. Nani hapo anaharibu amani? Ni mimi ninayeteka au? Unaona eh? Watanzania, msidanganyane, hakuna amani ya ukweli bila kuwa na vitu viwili, bila kuwa na haki na wajibu. Tumsifu Yesu Kristo. Tulijifunza shule ya msingi kwamba 1 jumlisha 1 ni 2, si ndio? 2 jumlisha 1 ni ngapi? Ni 3, si ndio jamani? Na hesabu ya ukweli ni hii: haki kujumlisha uwajibikaji, wajibu. Haki kujumlisha wajibu, napata nini jamani? Amani. Amani, Watanzania eleweni, Watanzania msidanganyane na kumbusha na Watanzania. Msidanganyane Watanzania. Neno la Mungu linasema Wakolosai 3:9-11, msiambiane uongo wa Tanzania. Hakuna amani ya kweli bila haki na wajibu. Mtanzania elewa hili kwamba hii ni hesabu nzuri kwa nyinyi wa Tanzania. Sijizime data. Haki kujumlisha wajibu unapata nini jamani? Amani. Amani maana yake haki jumlisha nini? Wajibu. Haki ukijumlisha wajibu unapata nini? Amani. Sawa jamani? Mimi padri niwapatie ninyi haki yenu, niwahubirie neno la Mungu, niwafafanulie neno la Mungu, niwaheshimu, niwaadhimishie masakramenti. Si nimetekeleza haki yenu, si jamani? Na nyinyi pia mtekeleze wajibu wenu, mje kusali, mtoe sadaka, mtoe zaka, muwajibike. Baada ya hiyo viwili hivyo, baada ya mimi kiongozi wenu kutoa haki na baada ya ninyi kutekeleza wajibu wenu, tunapata nini jamani? Amani. Hiyo ndiyo amani tunaitafuta sisi. Amani haipo upande mmoja. Uongo wenyewe wenyewe, udesi huo. Wapendwa katika Kristo, tujitahidi sana kutafuta amani. Sawa jamani? Kudai ubatili ni nini? Ubatili ni nini? Ubatili ni pale unapodai amani wakati watu hujawapatia haki zao. Huo ndio ubatili. Ubatili ni nini? Ubatili ni pale unapodai amani wakati wewe Mtanzania utekelezi wajibu. Huo ndio ubatili. Tumsifu Yesu Kristo. Ubatili ni nini?
Ubatili ni pale ambapo wewe una mke wako ndani, unaenda kuchukua wake za watu wengine. Huo ndio ubatili. Ubatili ni nini? Ubatili ni pale ambapo wewe unaenda kufanya mahusiano na binti wa watu, unampa ujauzito alafu unakimbia ujauzito. Huo ndio ubatili. Ubatili ni nini? Ubatili ni pale ambapo wewe hauendi kwenye mazoezi ya kwaya, alafu ukiona wenzako wanaimba pale unataka na wewe uende kwenye kuimba kwaya ukawaharibie wenzako. Huo ndio ubatili. Ubatili ni nini? Ubatili ni pale ambapo wewe unamwacha mume wako ndani unaenda kutafuta wanaume wengine. Huo ndio ubatili. Tumsifu Yesu Kristo. Mmenipata jamani? Ubatili ni nini? Ubatili ni pale ambapo wewe umekuja huku kanisani na hela tatu. Hii shilingi ngapi wapendwa? Hii shilingi ngapi? 10,000. Hela ya kwanza hii. Hii shilingi ngapi? Hii shilingi ngapi? Ubatili ni pale ambapo wewe unachukua shilingi 10,000 hii unaiweka mfukoni. Kwichi. Hii ya kunywea bia baadaye na nyama choma. Halafu unachukua hii kwa kuwa hawaangalii watu, unachukua hii 500. Ubatili pale unapochukua 500 unaenda kutoa sadaka. Mtu mzima kabisa, mtu mkubwa kabisa, unamiliki wife. Unamiliki nini? Wife, unamiliki mke, unamiliki mme, unamiliki watoto, unamiliki mjengo, unamiliki gari, unamiliki bodaboda, unamiliki baiskeli na una mahela. Zingatia neno hili pia, na una mahela mengine mengi umeyaficha, unakuja kutoa ka shilingi 500. Huo ndio ubatili. Mmenielewa jamani eh? Ubatili ni pale ambapo una mahela mengi, unaambiwa uchangie mchango, una shilingi 2,000 hii nyingine umeficha mfukoni, unaitwa pale kuchangia michango, mchango wa pili unatoa hii shilingi 2,000 kwa kuwa pale wanataka wanaandika na majina kabisa, unatoa 2,000 hii, wakati mfukoni umeficha 10,000 na nyingine ziko benki. Huo ndio ubatili. Tumsifu Yesu Kristo. Ubatili kama huu unalinganishwa na yule bwana ambaye amehifadhi chakula chake kingi kwenye ghala na hataki kusaidia wengine. Tumsifu Yesu Kristo. Ubatili ni pale ambapo wewe unakuwa umetawaliwa na choyo, choyo, hutaki kusaidia wenzako. Tumsifu Yesu Kristo. Ubatili ni pale ambapo wewe unanisikiliza na moyoni mwako unawazawaza kama mimi naongea maneno yenye ukakasi hivi, kumbe ndio wewe mwenye ukakasi. Huo ndio ubatili huo. Yaani unadhani kama fadha huyu ni kama anachanganya siasa kanisani, ni kama anaongea, ni kama lazima tutoe sana. Huo ndio ubatili huo. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo jana. Ubatili ni pale ambapo wewe mjumbe una wajibu wa kupitisha watu wagombee nafasi ya udiwani au ya ubunge, unaitwa baadaye unapewa ka shilingi 20,000 ili umpitishe fulani, unapewa kakanga ili umpitishe fulani, unauza jimbo lako. Tumsifu Yesu Kristo. Muda mwingine tuna matatizo mengi tumejitakia wenyewe. Tumejitakia nini wenyewe? Kwa kuwa umekubali kununuliwa kwa kitenge. Ubatili ni pale we mwanamke unapokubali kununuliwa kwa kitenge, unakubali kununuliwa kwa shilingi 20,000, unakubali kununuliwa kwa vizawadi vidogo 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 ili uiuze kura yako. Hapo huo ndio ubatili, ubatili mtupu. Na kwa mtindo huo wewe umechoka, watu ndio wanasema wewe umefilisika chwe, akili yako hakuna, upo chwe kabisa. Huo ndio ubatili. Tumsifu Yesu Kristo jamani. Nataka niseme nini? Nataka niseme nini? Nataka niseme kwamba tuzingatie nini? Wajibu, tuzingatie haki, tuzingatie dhamiri yetu inatuambia nini. Nataka niseme kwamba tutafute urafiki wa kweli na Mungu. Nataka niseme kwamba tusijiwekee hazina yetu duniani, tuweke hazina yetu mbinguni. Na nataka nione ndio hilo wapendwa katika Kristo.
Ndugu yangu, najua wengi hapo mnajiona kama hamna hela, najiona kama ni maskini, naona kama maisha yenu sio mazuri, lakini mimi naomba tu nikwambie kitu kimoja, sawa pendwa? Hivi eti wenye hela hawafi? Wanakufa, si ndio? Wenye hela wanakufa, wasio na hela wanakufa, wasomi wanakufa, wasio wasomi wanakufa. Sasa nifanye nini basi? Yaani la msingi kabisa, la msingi kabisa kabisa, mpendwa katika Kristo, ishi vizuri na watu, wapende watu, waheshimu watu. Si umepata kagari kenyewe kabei rahisi tu, unapita barabarani humo unamwagia watu matope. Watu wamekaa pale, watu wengi wanacheza draft, wamama wako pale barabarani njiani wanasukana, njia ina mavumbi, unapita mbele yao pale unakimbiza gari, unatimulia mavumbi, watakoma kukaa barabarani. Wewe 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 wewe, gari kinapoanguka umebanwa pale, mniokoe, mniokoe. Wakuokoe nini? Wewe si una gari bwana? Wewe si una gari? Si unatimulia watu vumbi, wakuokoe nini? Sio kwamba nawasema wenye magari, na mimi gari ninalo, nimepaki pale. Sipondi magari, na mimi gari ninalo. Ila tu cha msingi ni kwamba kama una gari endesha vizuri, endesha kwa heshima. Unaona kuna watu, mna mtu anaenda kanisani amevaa nguo zake vizuri, nguo nyeupe, pana matope pembeni. Punguza mwendo, usimwagie watu maji machafu. Gari ni nini bwana? Mbona wengi wanafia kwenye magari humo? We vipi bwana wewe, mbona unakuwa mshamba hivi? Mbona kama ni ushamba mojawapo hivi. Ubatili ni pale ambapo unatumia gari lako kudhalilisha watu. Ubatili ni pale ambapo wewe una gari unaenda kanisani, unaona mwenzako amechelewa kanisani, unampita hivi hivi, unafahamu huyu si mama fulani huyu anaenda kanisani, anaenda Mji Mwema, na unaenda Mji Mwema. Unamuona, unapandisha kioo hivi na tinted, alafu unamcheki kwa hivi. Na dharau zako hizo. Akipanda kwenye gari, gari lako linakufa, gari lako linaanguka. Mungu mnasaidia watu nyinyi. Tumsifu Yesu Kristo. Jamani, padri anaongea huyu jamani. Lazima niongee. Lazima niongee. Wapendwa, tunapaswa kupendana. Tunapaswa kunini? Kupendana. Niwapatie tu siri moja. Nawapatia tu siri moja. Ukienda msibani, au mabosi wenzako hao wenye magari hao, matajiri wenzako hawachimbi kaburi. Mabosi hawachimbagi kaburi. Mabosi hawaingizi jeneza kaburini. Mabosi hawaoshagi maiti. Wenyewe kazi yao tu okay. Mwili wa marehemu umeshafika Okay. Mimi mchango wangu 200,000 hizo. Hivyo unapiga mluzi, nani akapike chakula? Unapiga mluzi, nani akachimbe kaburi? Unapiga piga mluzi hapo, nani akapike? Kwa taarifa yako, unaowadharau hao, hao ndio watakao kuchimbia kaburi, hao ndio watakao kuzika, hao ndio watakao kuosha. Naongopa jamani? Ndio hivyo. Ndio hivyo. Tuache dharau jamani. Tuache nini? Mimi msomi bwana. Mimi msomi. Msomi bwana. Mimi msomi. Wanaoingia mle kaburini mle wanashuka shusha mwili wa marehemu vizuri, wanakuweka vizuri pale, wanakujengea kaburi, ni watu wa kawaida kabisa kabisa. Ila hao mabosi wenzako wanaokaa ndio mimi, wengi wao ni majizi, majizi. Ndio anayeangusha nchi, ndio anayekula hela za nchi. Kristo. Hivi niwaambie siri moja, watu wengi hawafahamu najua. Yaani wanaoleta maendeleo katika nchi, naomba niongeze sauti, naongeza sauti. Wanaoleta maendeleo katika nchi ni watu wa kawaida, ni watu wa kawaida. Hapo umekalia mabenchi, si ndio?
Aliyetengeneza benchi hilo hana hata degree. Hana hata degree. Amesoma VETA au trade school, fundi. Naongopa. Aliyetengeneza kimeza hiki, vitu mbalimbali, ni watu wa kawaida kabisa. Waliojengea kanisa letu hili zuri kabisa, usikute hata degree yenyewe hawana. Ni watu wa kawaida, la saba, VETA. Asubuhi mmekula chakula eh? Wanaotupikia chai vizuri ni watu wa kawaida, ila wanayeumbisha nchi yetu, wanayeumbisha nchi, wanaotufyongonyola fyongonyola hivi, rasilimali za nchi zinaenda, ni yale masomo yenye vitambi yale. Mimi ni msomi hapa. Hayo ndio yanayoharibu nchi hayo. Samahani, mseme leo father amewachamba wasomi. Na mwenyewe pia ni msomi. Ndio msifu Yesu Kristo. Na mimi pia ni msomi. Lakini nataka niseme kwamba hata kama wewe ni msomi, usomi wako bila kuwasaidia watu wa chini ni hovyo, ni usomi chwe, huna maana. We kama usomi wako hausaidii wa Kristo, usomi wako hausaidii jamii, we ni msomi hovyo, huna maana, na heri usingesoma. Walikosea kuchagua mtu wa kusoma. Yaani tujitahidi, hata kama wewe ni msomi ndugu yangu, kuwa mnyenyekevu, kuwa mnyenyekevu. Mimi niwaulize swali moja ndugu zangu nyinyi hapa, wote mnafahamu kusoma na kuandika wengi. Kumbuka mwalimu wako wa darasa la kwanza na la pili alikuwa anasema sema a, sema a, sema baba, sema baba, mwalimu amenifinya. Hivi yule mwalimu wenu wa kwanza yule ana degree yule? Ana degree? Mbona amekufundisha unajua kusoma na kuandika? Amekufundisha unajua kusoma na kuandika, si jamani? Sasa msomi wa kweli ni yule ambaye anaweza kuibadilisha elimu yake kutoka kule juu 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 sana kule, ishuke iwafae watu wa kawaida, ifae katika mazingira ya kawaida. Ukiona we msomi elimu yako huwezi kuishusha chini kuwasaidia watu, ujue kwamba umekariri vitabu vingi lakini hujaelimika. Kwa hiyo wapendwa, tujitahidi sana, tusitegemee sana elimu, tumtegemee Mungu, na Mungu ndio aweze kuwa dira, ramani, mwanzo na mwisho wa maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo.